Wataalamu mambo ya ndoa wanasema hivi, mwaka wa kwanza mpaka wa pili ni miaka ya upendo. Mwaka wa tatu mpaka wa nne ni miaka ya matarajio. Mama abebe mimba, mama atajirike, mama, yani mwanamke huwa ana matarajio. Wanaume wenzangu mnaokaa kihasara hasara, ni umeoa. Unapoleta mtoto wa mtu, jipange na wewe kiakili. Sio kila siku kwa wabarazi kuelezwa mwanamke anakunywa aloe vera. Unajiongeza na wewe kwamba nimeleta mtu, nimeongeza hitaji. Sasa kuna mizigo ya wanaume totally. Oh, mke wangu paza una. Sasa mwaka wa tatu mpaka wa nne ni miaka ya matarajio. Mwanamke anategemea mtanunua ka kiwanja, mwanamke atategemea na yeye utamnunua ka mgari, ka mtoko. Sasa wapi? Mzee, unanielewa au nimekuacha? Yaani kuna ka ukweli ukisikia wanawake wanasema pasa, mme wangu haeleweki, hiyo ni hatua namba ngapi? Haijawa kroniki. Ikisha kuwa kroniki, mwanamke akasema mme wangu hana mbele wala wapi, mwanamme umeisha, usisubiri machweo. Hilo wanaume wenzangu na watonya. Harusi ifanikishwe na kamati, kanisa lichangie wali, wewe ni kumachi tu, watoto PPF upewe na kanisa. Hivi wewe duniani ulikuja kufanya nini? Kila kitu umebebwa na kamati, kitanda kamati, ukumbi, honeymoon. Yeye wewe kanisa, kwa kweli pesa ilikuwa inanipenda, unatiwa ujinga. Ndio maana unaona leo kanisa limejaza zezeta za wanaume. Binti unamuona peke yako, ndio unaanza kuletea kamati. Wewe mzee kabasi ule kabati na kuona ni mwinginia wa kimataifa utakuwa mwenyekiti. Na wajamaa hawachagui mwenyekiti wa kamati Kachwele, si ni kweli jamani? Yeye ni Kachwele, anachaguliwa aliye na. Napongeza siku hizi kamati, wakichaguana kamati nao wanachaguana walio nazo zote zinagawanwa. Kamati imebakiza shilingi 170,000, ni milioni 4 tumelamba, maana mla chake hana nini.